Bartimayo akasikia habari za Yesu. Kumbuka ni kipofu, lakini anachokifuata ni nini? Sauti. Alikuwa ni kipofu, haoni njia. Biblia inatuambia Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Kwa sababu nimesikia sauti, na hii sauti ninayoisikia ina uwezo wa kunionyesha njia. Kwa sababu nimesikia sauti, sioni njia, hii sauti ina uwezo wa kunionyesha njia. Kuna watu mnatafuta majibu hapa, maybe mwaka mzima hujapata jibu lako, 5 years hujapata, 2 years hujapata, lakini kuna sauti ilisha kusemesha. Mmenielewa eh? Bartimayo alisikia sauti ya Bwana akipita. Bwana asifiwe sana. Lakini ile sauti aliifuata sauti, akatupa vazi. Vazi kazi yake nini? Lilikuwa linamzuia asiisikie sauti. Na wewe una vazi linazuia usisikie sauti. Na watu wengi sana, neno la Mungu linapofundishwa, iko sauti inakusemesha ndani. Ile sauti ya ndani imebeba majibu yako. Shida ya watu wengi, hawaamini sauti ya Mungu ndani yao. Wanataka kuamini sauti ya mtu kuliko sauti ya Mungu. Mungu anayekusemesha ndani is better. Kwa nini? Hataki uchanganyikiwe. Anakupa jibu direct. Wengi tungekuwa tunajua kuisikiliza sauti, tungetoka katika mazingira mengi magumu. Bwana asifiwe sana. Usifikiri watu wote tunawaona kwenye Biblia. Anasema ni neno la Bwana likanijia. Halijamjia kwa miguu. Sometimes halijamjia through mtumishi. Neno la Bwana lilimjia wapi? Moyoni. Umenielewa ninachokisema? Anasema nalikuwa katika roho. Katika roho wapi? Saa ya Roho Mtakatifu, ya mtembeo wa Roho Mtakatifu. Alafu alivyokuwa katika roho, anasema mara roho aliniinua. Unapokuwa umevuviwa nguvu za Mungu, au tunapokuwa katika ibada tukaona mtembeo wa nguvu za Mungu, hata kama tusi ibada kanisani, unapokuwa kwenye ibada hata nyumbani kwako, aidha umepiga magoti unaomba, ule mtembeo wa kiungu wa Roho Mtakatifu unapopita kukuatamia, Mungu anakushift from one place to another place. Mungu anakutoa kutoka tatizo A anakupeleka kwenye relief ya B. Mungu anakutoa kutoka kwenye utumwa A anakupeleka kwenye sehemu ya kupumzika. Lakini kwa sababu huwa hatusikii zile sauti, watu wengi tuna stuck. Bartimayo kilichomuinua ni sauti. Alitupa vazi, akasimama. Kitu gani alikuwa anafuata? Sauti. Kwa sababu gani? Hakuweza kumuona Yesu, lakini alisikia sauti ya nani? Ya Yesu. Alivyoisikia sauti ya Yesu, akaamua kumfuata Yesu. Na pale alivyosikia sauti, asikudanganye mtu, wapambe ni wengi saa ya kutoboa kwako. Kwa hiyo wakati wale wapambe walikuwa wanamfuata Yesu, walikuwa wanamfuata Yesu, lakini walikuwa wasikii nini? Sauti. Umenielewa ninachosema? So asikudanganye mtu, wengi wanamfuata Yesu lakini hawasikii nini? Sauti. Kwa hiyo Bartimayo alimfuata yeye alikuwa amekaa kando ya njia, lakini alisikia nini? Sauti. Alivyosikia sauti akanyanyuka. Wakati anamfuata Yesu, Biblia inatuambia wakamzuia. Wako wazuiao. Mungu awaondoe kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Hivyo vizuizi vilivyoko ndani yako vinavyozuia sauti ya Mungu, Mungu aiondoe katika jina la Yesu. Kuna wengine si vizuizi vya kawaida, ni vitu ulivyo navyo vimekuridhisha, usikii nini? Sauti. Una haraka ya kutoka kwenye uwepo wa Mungu, usikii nini? Sauti. Bwana asifiwe.